Wewe Matiang'i na Kibicho mmechukua pesa ya usalama ile ya DCI, mmepatia Kinoti, ameenda kusaidia project Kitendawili. Wewe Karanja Kibicho, ile pesa yote ya security operations umechukua umepelekea Kitendawili. Sasa mumeamua pesa ya vijana, our young people, kutoka 1000 mnakata 555 mnapatia huyu Kitendawili. Wewe Matiang'i na Kibicho, Wakenya kusamea nyinyi itakuwa shida. You have diverted all public funds to a useless project. Mpaka sasa mmefika pahali mnachukua pesa ya vijana. Wakati ya COVID serikali ilitoa chakula ya relief ipewe wananchi. Ilifika hapa Nyandarua? Hiyo pesa Matiang'i na Kibicho wakaweka store. Ati hapa uchaguzi kibaki mwezi 2 ndio wapatie ati nyinyi mpigie Kitendawili kura. Mnaweza kuuza kura yenu kwa tumbo? Chakula ya relief na itakuja italetwa na machiefs. Na ilikuwa chakula ya kusaidia Wakenya wakati ya COVID. Huyu Karanja Kibicho na ni mtoto hapa Kirinyaga. Chakula ya hapa Mount Kenya yote akaweka kwa store pale Sagana. Saa hii ndio anawachilia hiyo chakula kupatia machifu ati wakuja wahonge nyinyi mpigie Kitendawili. Nyinyi mnaweza uza kura yenu kwa chakula ya tumbo? Na tunataka kuambia machiefs, machiefs yetu msijali, tumesikia vile mnatishwa ati msaidie Kitendawili, mkikosa kumsaidia ati mtafutwa kazi, mtasimamishwa kazi. Msijali, imebaki siku 57. Karanja Kibicho and Matiang'i have misused the police officers. Not a single day have they looked after their welfare. They have misused county commissioners, deputy county commissioners, assistant county commissioners, chiefs, assistant chiefs. These are the people who have been most misused. We want to assure them that the Kenya Kwanza government will restore your dignity as civil servants and look after your welfare. And the general populace in the civil service, we are aware of the low morale because of lack of career progression. We want to tell our civil servants, from principal secretaries all the way down to the messenger, your day is coming. You are going to have a government that will dignify your work so that you can be productive and serve the people of Kenya. Never again, never again will the civil service be misused by 2-3 fellows for things that are unnecessary.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.